Leo nasimama mbele yenu kama mgombea ubunge wa jimbo letu la Moshi Mjini nikiwa na moyo wa uwajibikaji, utu, uwazi, uadilifu na uaminifu mkubwa mno. Nataka kushirikiana na ninyi kuendeleza jitihada za kuwatetea wanamoshi mjini. Pamoja na mengi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, mimi nimezaliwa Moshi, nimekaa Moshi, ninafanya biashara zangu zote Moshi, na nyie mnajua hii ni miaka 30 mimi nafanya biashara. Nimeanza biashara tangu mwaka 94. CCM oye! Ninaifahamu Moshi, nafahamu changamoto za Moshi. Changamoto kubwa ya Moshi kwanza ni mahusiano. Mahusiano kati ya mbunge na wale anaowaongoza.
Sante, sante,
Ndugu zangu, nawaahidi na nataka niwahakikishie, nitaamka na nyie, nitalala na nyie, nitakula na nyie, tutasaidiana kwa hali na mali, asubuhi saa 6 jioni.
sante, sante.
CCM oye! Na sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndio tabia yangu.
Asante. Una uwezo, una uwezo.
Sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndiyo tabia yangu.
Asante. Kweli.
Ndugu zanguni, naomba nitoe ahadi na Mwenyezi Mungu asikie.
Una uwezo.
Endapo mtanipa kura zote za kishindo, nitashirikiana na serikali iliyokuwa madarakani, serikali ya Mheshimiwa Mama Samia. Nataka niwahakikishie Ngangamfumuni itakuwa ni historia ile stendi. Mimi mnajua, ninajua kujipenyeza, ni moja kwa moja kwa mama, odi odi odi. Mama, wanamoshi wanataka stendi, piga ua garagaza. Mheshimiwa Samia kwa alivyokuwa na roho yake ya amani ya utulivu, ninaamini ninaenda kupata na ninawahakikishia shida ya Moshi stendi ya Ngangamfumoni ni historia, tutakuwa tumeimaliza ndani ya miaka miwili mitatu. Lakini ndugu zangu, ninafahamu changamoto ya watu wa Moshi. Moshi ndugu zangu, takataka ni shida kubwa sana kuzitoa mtaani, na nyie mnajua. Nipeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakwenda kushirikiana na madiwani wenzangu, ninakwenda kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa, ninakwenda kushirikiana na serikali kuu. Gari za taka zitakuwa mpya na zitakuwa takataka. CCM oye! Ndugu zangu, barabara nyingi sana za Moshi mbovu mbovu sana, na najua mnajua, zipo zilizowekwa lami lakini nyingine zinaleta shida. Moshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina lami katikati lakini pembezoni haifai. Nipeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Rais kura zote. Ninakwenda kujipenyeza mimi hakikisha na natatua tatizo za barabara kwa kushirikiana na serikali iliyokuwa madarakani. CCM oye! Muda si rafiki, lakini ninajua kabisa ipo shida ya viwanda. Viwanda Moshi ni shida. Nipeni kura zote, nikakae chini nitafakari ni kwa nini viwanda vimekufa, ni kwa nini Rombo inazalisha matunda, maparachichi, ndizi, lakini hatuna kiwanda cha matunda. Nipeni hiyo nafasi niende nikajiongeze, niende nikatafute wawekezaji wakubwa, niende nikashirikiane na serikali yangu, nihakikishe tunapata angalau kufufua kiwanda hata kimoja au viwili. Ndugu zanguni, ninajua kabisa kuna changamoto za shule. Shule zina changamoto. Baadhi ya shule zetu za primary ukiziangalia utafikiri ni zile za Iringa Itengule. Ninataka niwaambie walimu, tunakwenda kubadilisha hali za shule zetu, lakini ninakwenda kuishauri serikali kutokana na hali ya Moshi, ardhi ni ndogo, masuala ya kujenga shule kwenda chini sasa iwe mwisho. Ninakwenda kutengeneza hoja tuanze kujenga shule za kwenda juu za ghorofa. CCM oye! Mama Samia oye! Umfupa umewashinda watu wengi. Ukiangalia Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, lakini Moshi sio jiji.
Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa Moshi Vijijini yuko hapa, ninakwenda kukaa naye, tunakwenda kutengeneza hoja ya upanuzi wa huu mji. Ninakwenda kutengeneza hoja, haiwezekani mzungu anapotoka Ulaya anakuja kushuka manispaa. Mzungu akitoka Ulaya aje ashuke katika jiji la Moshi. CCM oye! CCM oye! Lakini hayo ndugu zangu siwezi kuyafanya mimi. Ili niyafanye, muhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa kura za kumwaga. Tumpe kura za kumwaga ili mimi nikienda mambo yangu yafanye nini? Yakubalike. CCM oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameona huruma kwa kina mama, vijana na walemavu. Akaleta ule mfumo wa kuwapa fedha 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa vijana. Ninajua zile pesa haziwafikii, na kama zinawafikia haziwafikii wahusika. Sasa mmemchagua jembe mpenda haki. Kila mtu ninahitaji keki hiyo aipate. Kila mtu, muuza mandazi, muuza vitumbua, wale watoto wa wakubwa sasa watasubiri. Twendeni tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za kishindo, ili sasa hata ile keki tuweze kuiongeza na tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata zile asilimia kwa wakati na bila upendeleo. CCM oye!